Unajua, ngoja niwape ka story kidogo. Hivi mnamjua Musa Bai?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Hata mimi mwenyewe simjui, namsikia kwenye historia za vitabu vimeandika vya Qurani na Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale. Unajua Mungu ana maajabu yake, maana usipostaajabu ya Musa ndio huyo Bai mwenyewe utaona Farao. Sijui mmenielewa? Sijui mmenielewa?
Yeah.
Mungu alikuwa ana kusudio lake kwamba pale hivi wale mapang'ang'a wa nani wa huyu nani Firauni,
Farao.
Farao, sio Faraidi, Farao. Haya, si wakamtoa mzee, wakamtoa Musa Bai mzee mbio mbio wenyewe mwendo wa ngiri mkia juu, chapchere kama pele mbele kama tai, kibati kibati ni kufika hapo hivi baada ya Shamu, yani sa Musa akawa amedata amepagawa paga hapa, anaelekea wapi? Kuchungulia hivi ya Wajoro Fombo anakuja ni mwendo wa ngiri yeah? Unajua akabonga tu na Mungu mwenyewe. Mungu, mimi ni mdudu wako hapa hivi, ndo hivyo ishafika mwisho, nifanye nini? Tumia mzaga ambao nimekupa wewe, hauna zaga lolote hapo wewe eh? Eh. Bai kuangalia hivi, ameshikilia lirungu namna hii, ambia hili ni lirungu, anambia wewe changamkaga utabaki, aipiga wewe paga, ikatokea kitu hapo, wakachimba
Njia nyeupe.
njia ni nyeupe pe, umeelewa? Bai akang'oa, fika katikati hivi, angalia hivi nyuma, anaona mzee wa Joro Fombo anakuja yani, yeah. Hawabakigi hao ni no riti no risare au mambanga wanakuja ni no retreat no surrender bubu aje.
Wale mambanga.
Bai akaona hapa inakuwaje, nikishavuka ng'ambo ya pili hawa nao hao eh. Kwani Mungu anakulaga chakula kama sisi hapa kuna kumaliza anakulaga maneno za watu ambao wana imani zao kama mimi zaya fika katikati namna ni mbaya kuvuka ng'ambo ya pili hivi yeah. Mungu sasa akaona hao mambanga ndo wamebaki hapa katikati, ngoja niwaoneshe kitu moja. Akafanya chunye sedere vigengere ni kankare na kata mori. Ah!
Mambanga wakabebwa na mafuriko.
Ilikuwa mbaya.
Ile sio mafuriko ile, yani maana unajua maji kutoka huku upande mmoja kuja huku upande mwingine, na haya hapa upande mwingine akakutana katikati, akapiga kofi. Yani Firauni mahali aliporushwa mshenzi mmoja hivi, na mpaka leo ule jomba utayo jomba analaana, nasikiaga tu, lakini yule jomba yani mpaka na leo hajakauka vizuri, yani bado yuko na mastake. Wewe angalia miaka buku na jeri huko iliyopita, umeelewa? Mpaka sasa hivi hajakauka, yuko na nyama nyama, yani mbinguni hatakiwi, duniani hatakiwi, yuko hapa katikati, anaelewa. Akitaka kurudi hii huku duniani nako nikirudi huku wanatamani huku nilivyokuwa nafanya fanya hivi fekechetoni, nikibidi nifasi, wanaweza wakanigeuza skubidubidu. Akitaka kwenda huku hivi anahanya, anaona sasa
Ni kabaya.
kikutana saa godi yee. Sema saa nini? Kwa historia ambayo nimesikia kidogo eti Alikuwa yes anajitamba, yes alikuwa anasema yeye ni Mungu,